Sijui majiji, popote ambapo nitakuta mivutano nitakuwa tayari kusimamisha mabaraza ya madiwani ili wananchi wapate huduma.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa ametoa miezi 2 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara Zahara Michuzi kuhakikisha ujenzi wa hospitali ya wilaya unakamilika ndani ya miezi 2.
Nadhani nimesikika vizuri.
Hii ni kutokana na kusuasua kwa ujenzi wake huku chanzo kikiwa ni ugomvi kati ya wanasiasa na viongozi waliopewa dhamana kusimamia ujenzi huo. Waziri Mchengerwa anatoa maagizo hayo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, na hapa ni katika hospitali ya wilaya ya mji Ifakara inayojengwa katika kata ya Kiberege imeshindwa kukamilika kwa wakati, ni kutokana na mivutano ya kisiasa. Hospitali hiyo ya wilaya itarajiwa kukamilika miaka 2 ya nyuma na ujenzi wake kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa hiyo sitaki nisikie mnavutana, si kwa mradi huu na miradi mingine yote tunayoileta. Na hii ni nchi nzima. Kuanzia sasa, popote nitakaposikia kuna mivutano, nitasimamisha mabaraza ya madiwani ili wananchi waweze kupata maendeleo. Hii ni nchi nzima, sio hapa pekee yenu Ifakara, nchi nzima. Popote nitakapoona kuna mivutano, nitachukua hatua mwenyewe kama waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Nadhani mmenisikia vizuri. Mheshimiwa Rais anawapenda sana wana Ifakara. Na mbunge wenu anawasemea sana bungeni. Anawazungumzia sana. Anawapenda sana. Mkurugenzi TAMISEMI. Maana yake ni kwamba watendaji watakapokuwa wanashiriki katika kuvutana, kama alikuwa na cheo fulani, tutahakikisha cheo hicho tumekitoa, tumemvua cheo chake. Kama walikuwa wanavutana kwa maslahi yao. Lakini jukumu la watendaji wetu, wao wana jukumu kubwa la kushauri mabaraza ya madiwani, ndio kazi yao kubwa. Wanatakiwa washauri lipi ni muhimu, na pale ambapo mnaona hili ni la muhimu na mkishindwa nguvu, mnapaswa mlirejeshe kwetu TAMISEMI ili tuje tufanye maamuzi wenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mkurugenzi, nadhani umenisikia. Pale ambapo mnavutana na wewe kama mkurugenzi umeshindwa, manake umezidiwa na wanasiasa, una kazi kubwa sasa ya kufanya ni kuwasilisha taarifa hiyo TAMISEMI. Na maelekezo yao kwa kipindi hiki tunakoelekea huko mbele, halmashauri, sijui majiji, popote ambapo nitakuta mivutano nitakuwa tayari kusimamisha mabaraza ya madiwani ili wananchi wapate huduma. Nadhani nimesikika vizuri. Mnapovutana wanasiasa na watendaji, watendaji wakashindwa kufanya maamuzi kwa sababu mnavutana, mnawanyima haki wananchi kupata huduma. Ndio maana jengo hili limechelewa. Sasa mkurugenzi TAMISEMI anayehusika na afya, mkurugenzi wa halmashauri hii, tarehe 1 mwezi wa 8 nataka kuja kuzindua jengo hili mimi mwenyewe. Tarehe 1 mwezi gani? Sasa ni miezi mingapi hiyo? Mheshimiwa Rais, miwili na nusu. Miezi miwili na nusu. Nataka jengo hili wananchi waanze kulitumia mara moja tarehe 1 mwezi wa 8. Mkishindwa manake kazi imewashinda. Kama kuna sehemu utakwama, leta kwenu taarifa, tuleteni taarifa, msikae kimya. Pale ambapo mnakwama, tuleteni taarifa mara moja ili tuweze kujua hatua zipi tuchukue. Wananchi hawa wana imani kubwa sana na rais wetu Dr. Samia. Hata ukiona nyuso zao ni za furaha tu na rais wao Dr. Samia. Na mimi kama waziri ninayehusika na TAMISEMI siko tayari kuwaangusha wananchi hawa. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 8, mkurugenzi afya, tarehe 1 mwezi wa 8 nitarejea hapa.
Sasa kiasi tulichopokea ni bilioni 1.5 na tumepokea kwa awamu mbili tofauti tofauti. Tulipokea tarehe 2, tarehe 28 mwezi wa pili 2022.
Wa OPD, maabara na kichomea taka. Fedha ya pili tukapokea tarehe 28 mwezi wa pili 2023 shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wamama pamoja na jengo la upasuaji. Na hela ya tatu tuliweza kupokea tarehe 27 mwezi wa 10 shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dawa, laundry na jengo la mionzi. Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona kwa sasa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mpaka sasa tunatumia fedha hizi na kukamilisha huduma. Na mpaka sasa halmashauri imeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 700, milioni 790.6, na kiasi cha fedha kilichobaki ambacho napo kipo katika utaratibu wa manunuzi kiasi cha shilingi milioni 709.3. Na tayari shilingi milioni 109 zimeshaelekezwa kwenye kulipa kulingana na manunuzi yanayoweza kufanyika. Mheshimiwa Waziri, kutokana na fedha hizi kutokutosha kulingana na ukubwa wa majengo, imetulazimu katika reallocation na mwaka wa fedha ujao kuongeza fedha kiasi kuhakikisha kwamba majengo haya ya OPD na maabara na vyoo yanaanza kutoa huduma muhimu ifikapo mwezi wa 7. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo yote tunayoendelea nayo, pia tuna changamoto. Changamoto kubwa kama unavyoiona hapa, eneo hili ni owevu, kuna udongo mweusi. Gharama nyingi zinajikita katika kusimamia misingi imara ili jengo liweze kutulia. Unaweza ukaona kuna vidonda vidonda vingi vilitokana na kuseto kwa jengo baada ya kuwa limeshakamilika, vikawa limepata mipasuko mingi na mikubwa ambayo tukatumia fedha tena kulipa, ndio maana tukajikuta tumepata deficit. Lakini
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.